Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kusema kwamba tuko Ubungo hatuna maana kwamba tumekuja kumpokea akiwa ameshuka kwenye basi. Tumekutana naye tu njiani Ubungo hapa, tukasema basi tuweze kupiga naye story, atuambie ni changamoto zipi amekutana nazo kutokea alipoanza safari yake kule mkoani Mbeya. Tunajua amepita mikoa mingi hapo katikati, amepita mbuga za wanyama usiku na mchana. Kwa hiyo labda tungeweza kutuambia kwanza, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ramadhani S. Mohamed. Nimetokea mkoa wa Mbeya, kata Ilemi, mtaa wa Mapelele.
Labda ulianza safari yako siku gani?
Safari yangu ilianza napo tarehe 26 siku ya Jumanne. Nilianza kwa saa 8 na dakika 4 usiku. Niliweza kufika kuweka kituo maeneo ya Igawa. Niliingia saa 6 usiku, ndipo nikalala pale safari yangu ya kwanza.
Naam, labda unaweza kutuambia ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo njiani tangia uanze safari yako?
Changamoto hazikuwa ni kubwa sana awali mwanzoni, ila ni changamoto ambazo niliweza kukutana nazo kwamba nilipokuwa natembea barabarani, mashabiki na Watanzania au wapenzi wa michezo walikuwa wakiwa wakiniita na namna mbalimbali kutaka kuzungumza na mimi kwamba hiki kitu liko serious, sihitaji usafiri ama vipi. Ndivyo nilikuwa nawaeleza kwamba hiki kitu ninacho serious na wala sihitaji usafiri. Na vile vile hata magari ya usafiri ya mizigo walikuwa wanasimama kwa kuweza kutaka kunipa lift, nilikuwa nawakatalia, ila nilikuwa naomba msaada wa kunipa maji tu.
Kwa hiyo unaweza kutuambia kuanzia kutoka ulivyoanza safari yako Mbeya, ulikuwa unajikimu vipi kwenye masuala ya kula na vitu kama hivyo?
Kwenye masuala ya kula, Mungu amesimamia, kwa maana mimi nilitoka kama na fedha yangu 25,000 ambayo ndio niliweka kwamba kama bajeti kwamba 5,000 kwa ajili ya kuingilia uwanjani, shilingi 20,000 ya kula kama ni miogo njiani sawa, lakini Mungu aliweza kusimamia safari yangu. Kumbe hiki kitu nilichokuwa nakifanya, aidha alichosababisha kuniamsha kufanya hivi, akawa amekisimamia. Ninapotembea, wadau, washabiki wa Simba, wapenzi wa mchezo wa soka walikuwa wakiwa wananipa kwa shilingi 500, 1000, na mimi nilitarajia kwamba hata kulala naweza nikalala chini, ili bendera nalo ni kubwa kwamba natandika na kujiviringisha na kulala hapo hapo, lakini image nikafikia mpaka nimeweza kupata hela nikikusanya 500 ya yule ya huyu, napata kula na kulala guest.
Mategemeo yako ni nini sasa mpaka kufika kesho kwenye game ya Simba na TP Mazembe?
Mategemeo yangu mimi ni kuangalia mechi. Ni kuangalia mechi na nataka nisema kwamba washabiki wa Simba Tanzania mzima kwanza waangushe sala kwa Mungu ili kuonekana kama walikuwa wananiona mtandaoni na wale waliokuwa wananiona live tukikutana njiani kwamba Simba hii leo hii iweze kufanya nini? Kushinda ili niweze kufurahi, isionekane nimeteseka njiani hivi, lakini na imani kwamba tunashinda kwa 100%.
Na labda baada ya game sasa utarudi kwa miguu Mbeya au utapanda basi?
Hapana, itabidi nitafute usafiri wa kuanza kurudi kurejea kwangu.
Na labda mategemeo ya Simba kama ikitokea kushinda au game ikishindwa ni ngapi ngapi?
Mimi sitaki kusema kwamba ni ngapi ngapi. Mimi nina maana yangu, nimekuja kuangalia kwamba Simba ishinde. Nimesema nimekuja kuangalia Simba ishinde, ila kuna vitu ambavyo vinaweza vikaonekana uwanjani, viweze kunifuatilia vitu ambavyo ninavyovifanya mimi mpaka mtu akipata kumnakili ule mchezo ambao nilionao mimi katika mwilini mwangu ndo atajua kwamba Simba hiyo ndio itakiwa ishinde magoli hayo.
Kuna kile mchezo gani? Labda tufafanulie kidogo.
Nitakuwa na vinjiti. Sasa zile vinatakiwa vihesabiwe vile vinjiti. Kila goli kijiti kimoja kinatolewa.
Na una vijiti vingapi mpaka sasa?
Ni kuniuliza inakuwa ni ngumu. Ni ngumu.
Huyu ni shabiki wa Simba ambaye ametoka mkoani Mbeya, sehemu inaitwa Mapelele. Amekuja moja kwa moja kwa ajili ya kucheki game ya Simba ambayo inapigwa kesho pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na amekwambia yeye akimaliza game bana atabidi atafute basi ili aweze kurejea Kwao Mbeya. Anawashukuru sana watu ambao wamekutana nao njiani. Nategemea leo ana safari kubwa sana hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam mpaka kufikia kesho. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa Simba, wapenzi wa soka wataendelea kuendelea kukutana naye, waendelee kumtunza kama ambavyo wameweza kumtunza huko alikotoka Kibaha, Morogoro, Iringa na sehemu zinginezo nyingi. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, niko na Rama TZA. Endelea kukaa karibu na Millard Ayo.